Yanga wananchi.
Bwana, mbona mapema sana?
Mapema sana kwa sababu ndo tumekuja kukata tiketi, si ndo naziona hizi.
Ya shilingi ngapi? Mbona unazo nyingi za nani na nani?
Hapa kuna bi mkubwa, kuna waifu, kuna watoto wawili.
Mapema tu.
Mapema sana.
Bwana, leo Azam anasema ataendeleza ubabe wake pale pale.
Leo haiwezekani kwa sababu mechi aliyotufunga Dar ilikuwa wachezaji kama watatu hawapo. First 11.
Nani na nani?
Kwa kumbukumbu zangu ilikuwa ya Ukwasi hayupo, yani fahamu Pacome na Aucho.
Kwa hiyo mnaamini mkiwa na hawa leo mnaibuka na ushindi?
Leo pointi tatu muhimu. Kwa sababu leo ndo kikosi kipana. Mimi ninachoomba kocha kwamba tupangie kikosi kilichokuwa kizuri tu.
Nani leo anaingia kambani?
Pale kuna mwamba mmoja hivi. Stephane Aziz Ki. Mapema tu.
Wanasema leo kuna vita ya Faisal na Azizi.
Hicho kitu hakiwezekani.
Kuna vita ya
Unafananisha mbingu na ardhi.
kwamba Azizi na Fei mbingu na ardhi.
Havifanani kabisa.
Hafanani? Kaka bwana, uongo bwana kaka.
Uhakika. Huwezi kufanisha Faisal na Aziz Ki hata siku moja. Wewe si umeona mwenyewe.
Faisal jana kaongea akasema bwana leo anaendeleza ubabe kwa sababu hapa Zanzibar ni kwao.
Zanzibar kwao. Tutaona leo. Dakika 90 ndo zinaongea bro.
Akifunga
Hawezi akafunga. Hata kama akifunga, yeye akifunga moja sasa natia tatu.
nani atatupia tatu?
Stefani mwamba mmoja hivi.
Mwamba kutoka Ouagadougou.
Mapema tu.
Sasa tupate, nipangie kikosi chako cha leo.
Kikosi changu cha leo kwa mimi, yani mtazamo wangu mimi. Kwa kipa anaweza kuanza Diarra. Yafahamu eh? Nyuma hapo naanza hapo kwa sababu Diarra nyuma anaweza kumweka Baka, ushafahamu eh?
Lazima uanze nyuma uende mbele.
Na mtupa na Jobu. Yafahamu eh? Baka Nondo atatuacha kwanza kidogo.
Sabu.
Kikosi changu mimi. Yafahamu eh? Namba 2 ya Okwasi. Yanifahamu eh? Namba 3 kunaweza kumtupa na Malisa au Kibabage. Yote naenda sawa. Tukija kwenye maeneo ya kati midfield hapo. Namba 6 anaweza kumtupa Kiungo Muda. Anakuja namtupa namba 8 kama Aucho. Namba 10 naweza kumsimamisha Stefan pale. Yanifahamu eh? Namba 7 anasimama mwamba mmoja hivi Neymar wa Dar. Yanifahamu eh? Ukija huku kwenye namba 9 Mzize pale. Yanifahamu? Hapo kikosi changu kwa mimi ndo kitakuwa kimemaliza.
Azam hawachomoe hapa baba.
Hawezi akachomoa hata siku moja nini. Hapo kuanzia 5 kifupi tutarudisha kipigo chake zetu leo mapema.
Kwamba
Atakula mtu 5 mkono huo.
Azam hii, Azam tunaijua sisi ya kina Sila.
Leo dakika 90 ndo tunaongea hapo.
Kuna Sila kule.
Yeye hata awepo nani huku kuna Stefan. Kwa sababu wewe mwenyewe pia unamjua huyo mwamba. Mimi naamini mpira unaangalia bro.
Kuwepo au tiketi sio zako hizi.
Tiketi zangu si sasa ndo naona hapa au kuna mtu anaiba pale?
Ubuntu. Njoo sasa kaka.
Huyu hapa anakusubiri.
Njoo, mimi nakutaka wewe.
Ah, mimi inatosha.
Njoo bwana, afu wewe huyu sio mwananga wewe. Sio mwananga wewe.
Soma.
Kavaa Ubuntu.
Kavama watu jamaa walotu nini walotuangamiza, walotuondosha.
Ni kweli?
Eh?
Ni kweli?
Kwamba
Wewe Simba.
mimi sio Simba.
Wewe jamaa anaogopa.
Haogopi lakini sio Simba.
Kweli mwananchi huyo?
Hawezi kuwa mwananchi. Mwananchi ambaye hawezi kuvaa jezi hiyo hata siku moja.
Au sio?
Hao wazalendo hao.
Bwana, neno moja kwa watu ambao bado hawajatokea hapa. Neno moja kwa watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajafika.
Walikuwa hajatokea atokee kwa wingi. Tiketi ndo zinamaliza kwa sababu mechi kubwa hii. Hakuna mtu alikuwa hajui kama hii mechi kubwa, na tunamshukuru rais wetu Mwinyi kwa kututengenezea uwanja mzuri huu. Hizo ndo pongezi zetu kwa na kila alikuwa hajafika afike mapema. Kifupi mtu kwa yani afanye shughuli zake mapema. Saa 8 watu washafika uwanjani. Sababu mechi kubwa hii.
Nakubali.
Asante bro.